Amen. Amen. Amen.
Salaja, wapi kina Salaja?
Wapi Salaja?
Salaja kuja chukua hii.
Salaja kuje kutoka kule Samburu katika jina la kutoka Ilchamus. Amen. Barikiwa sana. God bless you so much. Amen. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante maaskofu ambaye ametuelekeza kwa upande huo wa maombi ya shukurani. Your Excellency, nafasi ambaye tunaelekea sasa, tunaelekea sisi kumaliza ibada yetu kwa nafasi wa kanisa, na kwa ruhusa yako nataka nialike Bishop David Kaseton ambaye ni chairman yetu ya maaskofu katika kaunti ya West Pokot akuje mbele aseme jambo na aendelee kutoka hapo katika jina la Yesu. Aliye mbele yenu ni Askofu Moses Maklap kutoka kanisa la AGC. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, rafiki yetu, ndugu yetu Daktari William Ruto, waziri mtoto wetu wa nyumbani Kipchumba Murkomen ambaye yuko na sisi leo, gavana wa jimbo letu Mheshimiwa Simon Kachapin, gavana wa Turkana nimemwona Mheshimiwa Lomorukai, gavana wa Nandi rafiki yetu Daktari Sang ambaye yuko hapa, viongozi wa kaunti zetu sita, na nisisahau mtoto wetu wa nyumbani PS wetu Joel Arumonyang, na viongozi pamoja na gavana jirani, siwezi kosea, gavana wetu Wesley Rotich ambaye yuko hapa, na viongozi wengine wote, maaskofu wenzangu, wanakwaya, kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Poisha kwa ongere kine kwa tosete oropo kine toe chola paya tochi kwa ngere chote. Mheshimiwa Rais, hiyo ni salamu ya kaunti sita ambazo zimekutanika hapa na wote wanaongea Kipokot. Nataka kushukuru Mungu sana leo hii, Mheshimiwa Rais, kwa kukubali mwaliko wetu kama kanisa ambalo limeungana leo. Ninajua haikuwa rahisi, una kazi kubwa, lakini leo umekubali, tunaheshimika kuungana na wewe siku ya leo. Jambo la pili, niruhusu Mheshimiwa Rais leo kwa niaba ya kanisa la Kerio Valley tushukuru Mheshimiwa Murkomen, mtoto wetu ambaye alichangia kwa pakubwa kuweko na usalama Kerio Valley. Oropa kidomon ngoni la sinvejara. Mheshimiwa Rais, kama haingekuwa neema na hekima kutoka kwa Mungu, wewe kumteua Kipchumba mtoto ya hapa, sijui tungelisemaje, lakini wacha nikwambie mbele yake, huyo ndiyo dawa ya Kerio Valley. Tulikuwa tunangojea asaliwe mtu ambaye atakuwa dawa hapa. Tulifikiri bado yuko tumboni, kumbe amesaliwa. Mheshimiwa Rais, thank you very much. Thank you very much. Nataka pia nishukuru pia magavanas wetu wa jimbo hizi ambazo nimezitaja hapo awali. Wamechangia pakubwa sana. Mheshimiwa Kachapin, Wesley Rotich, Lomorukai na Mheshimiwa Irungu pamoja na Chepoi wa Baringo Wamechangia pakubwa sana. Niruhusu Mheshimiwa Rais niwatambue wazee wetu ambao wamechangia pakubwa sana. The elders, the retirees, we call them the senior citizens, na wote ambao wamechangia tuwe na amani hapa. Ninawataka kuwashukuru sana. Kwa niaba ya maskofu pia uniruhusu Mheshimiwa Rais niweze kuwasimamisha tena maaskofu. Maaskofu msimame tena kwa sababu ya mchango wenu kubwa sana ya kuombea amani hapa Kerio Valley. Kanisa tuwapigie makofi. Mheshimiwa Rais, niruhusu niwatambue pia, mnaweza kuketi. Organization moja ambaye imechangia amani hapa ambalo tunaliita Elpatupo. Kama wewe ni member ya Elpatupo, naomba usimame. Elpatupo linaleta pamoja Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana na Pokot na Samburu. Na ninataka kwa heshima hiyo niseme pia wale members wetu ambao ni tumeona ni vizuri tuwalete pamoja. Mheshimiwa Kachapin ni moja ya Elpatupo. Mheshimiwa, unaweza kusimama. Mheshimiwa Rotich ni member wetu. Lomurkai ni member wetu. Tulikuja ofisi yako Mheshimiwa pila wewe. Asante sana. They are our members. Nataka kusema asante kwa kuchangia amani hapa Kerio Valley. Pia nataka kuwatambua wale ambao walichangia pia kwa maombi. Tuko na intercessory team, the Kerio Valley Prayer Warriors team. Hebu simameni mahali mlipo. Hawa akiongozwa na Evangelist Patai, the senior military guy. Asante sana. You served this country faithfully for the last 40 years and you are still energetic. Mheshimiwa Rais, kama kuna uwezo ya kurudisha watu ambao walistaafu, rudisha Patai. Huyu ni hatari. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku muhimu kwetu. Tumekutana hapa ili kusherekea amani, amani ambayo tuliomba kwa muda mrefu. Asante sana kwa kuja kuungana na sisi. Nina machache Mheshimiwa Rais, ningependa kukueleza kwa ajili ya mahitaji ya makanisa yetu pamoja na nchi yetu hii na hasa kaunti zetu hizi sita nimezitaja. Kwanza nataka kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanahubiri injili ya Bwana katika sehemu hizi. Mheshimiwa Rais, wanang'ang'ana katika vichaka, mabonde na milima, mahali pengine ni ngumu sana kufika. Wameniomba Mheshimiwa Rais nikuulize kama